Mwenzetu ambaye ameamua kutoa dhabihu ya shukran mbele za Yahweh, sababu ameona haiwezi pita hivyo. Ameguzwa roho yake, na yeye ni wasili ya mama, ni mama moja, na ameguzwa roho yake sana, akaona haiwezi pita kabla hawajajulisha pahali hii sehemu imetoka, na vile kumekuwa hii sehemu ya Nyakarianga kama mlivyoambiwa na mmoja wetu hapa, ndio watu wa kwanza walibatiziwa. Kuna kamto kako hapa chini kanaitwa Nyakarianga. Watu wale walibatizwa 284. Mnawajua katika historia ya kusanyiko la Kenya? Hai? Wewe duku hujawaambia? Hujawaambia hii ndio Nyakarianga, hii wamekalia. This is the cradle of Messianic. Hapa ndio Mesia alianzia. Mesia ulianzia hapa Kenya. Hapa umekaa. Hii Nyakarianga hii. Na sasa yule mama ambaye hakuwa wakati huo mkubwa, lakini mama yake alikuwa pale. Wale ambao wameshikilia hii sehemu ya Nyakarianga, kuna msichana mmoja huyo mama, na sasa ni mama yetu anaitwa Mama Murugi. Kwa siku ya leo nataka kutoa dhabihu ya shukran ambayo inaambatana na maandiko. Na nilikuwa nataka nisome maandiko mbili, alafu niite washuhuda wawili sababu walianza kuhubiri hapa. Hapa kumehubiriwa miaka mingi sana. Na tulikuwa tunahubiri tunafikiria kwa nini hakupatikani watu? Kwa hivyo nitaita Thuku alihubiri hapa. Naye Chege yako wapi? Wakati alikuwa anafanya kazi yake ya kwanza Kagoi Secondary School. Unakumbuka Chege? Si mlihubiri hapa sana? Utakuja uwe shahidi wa pili. Baada ya hapo nitaita mama yetu Mama Murugi, na najua it will be an emotional memory. Atatupeleka down the memory lane kidogo tu. Na kuna wazee wawili ambao ni wa ushuhuda wa hii kazi imeendelea hapa. Mmoja ni Baba Mungai, daktari, mwingine ni Kimani. They have a good history. Lakini sababu labda sitaweza kuwaita wawili, kwa niaba yao nitaita Kimani, then Kimani naye ataita wazee wawili ambao wataombea hii kikao, wakidedicate officially to the assembly. Sababu nasikia kuna mikutano imefanywa mingi. Last year tulifanya mkutano ya wazee hapa, mnakumbuka? This year tumefanya wapi? Hatuja dedicate hii place. Then kutakuwa na youth, na naona ikiendelea sana kunaweza kuwa na mikutano mingi wapi? So it is good mzee mmoja afanye dhabihu ya shukrani kwa maombi, na huyo mwingine adedicate hii place officially ile mambo ya Yahweh, ili itoke mikononi mwa watu wa Ol Joro Orok. Si ati wamenyang'anywa, lakini wajue watu wakikuja watakuwa hata kama ni usiku tutasema tutakuja, tutakuwa tunakuja, si ndio? Hebu nisomea katika Leviticus chapter 7 verse 11, 12 na 13. Unajua watu wengi wakati umefanyiwa kitu na Yahweh, very few people wanarudi kutoa shukrani. Na shukrani ilikuwa amri, ilikuwa imepeanwa ikiwa amri. Na sasa ndio unaona katika hiyo Leviticus utaona kuna shukrani zilikuwa zinaitwa dhabihu ya nini? Ni dhabihu yenyewe. It is a sacrifice. Sasa ndio sasa mimi nataka kuambia, Yahweh akikufanyia kitu kwa jina lake ulioba, ni wachache sana ambao wanarudi kurudisha nini? Wanaopewa katika hii nyumba, lakini unakutana naye barabara akitembea alipona. Ukimuuliza anasema, oh, ni nyinyi mliniombea? Ni sawa tu nilipo. Lakini Mesia akipeana hiyo example, si aliponya watu ambao walikuwa na ugonjwa ya leprosy. Akaponya watu wangapi? 10. Wakarudi wangapi kurudisha shukrani? Na huyo mmoja alikuwa nani? Alikuwa nani? Mgeni mtaifa. My friend, Wayahudi wote walikuwa wanafikiria ni right yao kuponywa. Huyo ni mtu yetu. Si kuna hiyo kakitu ya mtu yetu? Si Mesia ni mtu yetu ametuponya. Narudisha shukrani gani? Lakini huyo na Mesia akasema, si watu walikuwa 10.
Yaani tu imekuwa ni huyu mmoja tu mgeni ambaye amerudi. Sasa hiyo dhabihu ya shukrani haiko midomoni mingi ya Wamesia. Wanaona kama ni right yao kuponywa, ni right yao kusaidiwa, ni right yao kuwekelewa mikono, ni right yao kubarikiwa, lakini hakuna mmoja ambaye anarudi. Sasa mama mmoja amerudi. Mama mmoja amerudi na akasema, yote ambayo nimeona ikifanyika hapa katika macho yangu siwezi nyamaza. Na akasema nitarudisha nini? Sasa soma hiyo kitabu. Leviticus chapter 7, mambo ya Lawi 17 mstari wa 11 uende 12 na 13. Haraka haraka, sitaki kuhubiri.
Chapter 7.
Chapter 7 verse 11 to 13. Soma haraka.
Na sheria ya matoleo ya sadaka za amani
Sheria ya matoleo ya sadaka za amani
atakasongeza mtu kwa Yahweh ni hii,
ni hii.
kwamba aitoa kwa ajili ya shukurani,
Ajili ya nini? Anatoa kwa ajili ya nini? Kwa shukrani. Sasa soma hapo.
ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukurani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mikate ya kaki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, na mikate ya unga mwembamba
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Mm.
uliolowama mafuta.
Endelea.
Ataleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu na pamoja na sadaka zake za amani kwa ajili ya shukurani.
Mhm. Kwa ajili ya nini? Huyo ni mtu ambaye alikuwa ameamuliwa. Musa alikuwa amesema, Baba Gakuya, kama utapanda mahindi na uombe yawe imee na uivune, good, sehemu ya 10 hiyo ni sheria. Hakuna kitu umefanya. Kama uko na ni gunia 100 utoe gunia 10, hiyo ni sehemu ya sheria. Lakini unaweza rudi utoe shukrani, useme zaidi ya zile gunia 10 niko na dhabihu ya shukrani, nitasogeza mbele ya nani? Ya Yahweh. Ile dhabihu ya amani, hiyo haina kipimo, haina kipimo. Lakini hiyo ndio Yahweh anafanya nini? Katika Zaburi soma 50 verse 22, ni 22 ama 23 utaangalia. Hiyo ndio sasa inaleta baraka ile ya lazima, sababu ya sehemu ya 10 ni lazima. Haujafanya zaidi ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndio Mesia akanena, yule ambaye imani yake haitazidi ya wanani? Ya Mafarisayo na Masadukayo. Sasa tumetoa fungu la 10, lakini ni wangapi wachache ambao wanatoa dhabihu ya shukrani? Soma hiyo. Na tulisema asubuhi. Inasema nini? Zaburi 50 mstari wa 22, ni 22 ama 20, the last verse hiyo ya Zaburi.
23.
Zaburi 50 mstari wa mwisho inasema nini?
Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
Atoaye nini?
Dhabihu za kushukuru.
Ndiye anafanya nini? Anitukuza. Kiingereza inasema nini? Kiingereza inasema inaitwa the sacrifice of thanksgiving. Sasa sitaki kuwahubiria. Nyinyi ni walimu, kusanyikoni zenu wacheni mebazu wetu wajue kuna kurudi kutoa nini? Shukrani. Ukimpekelea mtu mkono apone, ndugu Noah asifikirie ni right ya hiyo mafuta, si right yake. Unajua wenzee wanasema hii ni right yangu, hiyo ni haki yangu, nipe haki yangu mimi, kwani ukiniponya ni nini kubwa umenifanyia? Lakini rudi kwa Yahweh, utoe dhabihu ya nini? Ya shukrani. Sasa Luku, hebu kuja useme vile mmehubiri hapa na jasho mingi, dakika mbili tu, cheke ufuatilie, then ite huyo mama. Sitaki kupoteza wakati mwingi.
Shabbat shalom. Nashukuru baba yetu kwa vile nimepewa nafasi nyingine nisimame mbele yenu niwaeleze tu historia hapa. Kitabu niseme historia hapa. Mimi kibinafsi nilikuwa Katoliki, lakini wakati nililetewa tracts hizi booklets kule Nanyuki Boys mwaka wa 69, nikasoma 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 nikaona hii ni injili ya kweli. Alafu wakati wa likizo nikaenda kutafuta pale makaratasi ilitoka, nikakuta mtu anaitwa Kaguro.
na ndugu yake anaitwa Gashuki. Hao nikawauliza maswali, maswali, maswali. Sasa ni mwisho wa 1969. Nilipowauliza maswali wakanijibu yote. Wakati nilirudi shuleni nikaandika barua. Nataka kuwa ni receive au kupokea Juda magazine. Juda yangu ya kwanza ilikuja mwezi wa March 1970 na ilikuja ikitangaza diploma au correspondence course. Mara moja nikaandika barua na ikaanza kuja. Haya nilieleza, nilianza kusoma 1970 nikamaliza 71. Sasa wakati niliporudi kule shuleni, kwa sababu nimeona hii Injili ya Catholic sio nzuri, kukawa kuna watu wanaitwa Church of God. Church of God. Kwa Kikuyu walikuwa wanaitwa Kibiritika kwa sababu wanarukaruka wakiiba, wakiiba. Sasa nikawaambia, ninyi mnaitwaje Church of God? Unajua vile nilifanya? Niliwaambia, ninyi kwa nini hampumziki Sabato? Na mimi Church of God ile ninasoma ya kutoka Jerusalem ni Church of God. Kwa pia Sabato si hoja. Sasa kwa sababu nilikuwa nataka na kiu sana ya kutoka Catholic, nikawajoin. Mara moja nikabatizwa. Nikabatizwa na hao. Sasa wakati wa kufunga shule mwezi wa 8 1970, nikawa nyumbani asubuhi na mapema saa 12. Gashuke yule ambaye alikuwa walika yangu akaniambia, Thuku, Thuku. Nikamwambia ndio, unataka nini? Myahudi alikuja, twende Ol Joro Orok kwa Nyakarianga ukabatizwe pamoja, tukabatizwa na wewe. Unajua vile nilimwambia? Nilibatizwa juzi na Church of God na watu wa Church of God, wewe na peke yako. Kwa hivyo akaja na akabatizwa na akarudi. Sasa kila kitu kina sababu yake. Huenda ikawa kama ningebatizwa na Shumeka, sababu vile nimeonelea watu wanasema, oh, mimi ni wa Myahudi, mimi ni wa Myahudi. Kwa hivyo hiyo kujisifu sio mzuri. Mimi nimezoea hawa watu sana. Miaka mingi wanasema mimi hakuna jambo unaweza kuniambia, nilibatizwa na Myahudi. Na Myahudi. Sasa hiyo nika escape kubatizwa na Myahudi, alafu nikagojea baadaye nikasoma kitabu cha Romans chapter 11. Hicho ndicho kilinifungua kabisa ya kwamba lazima upandikizwe kwa mzaituni wa shaba. Basi sasa nikaamua mara moja, sasa mwaka ulikuwa umekwisha, nibatizwe na Brother Charles Njuguna ambaye nasikia anaugua kule Perani. Sasa akanibatiza mwezi wa Julai 1971. Sasa tumekuwa tukihubiri pahali pengi, pahali pengi, na hapa tumehubiri sana. Na wakati nilikuja hapa kuhubiri, nilikumbuka jambo la kwanza la kwamba wakati nilikosa shule 1966, nilikuja niliajiriwa kazi nikiwa kijana mdogo, niliajiriwa kazi opposite hapa na chief ambaye alikuwa anaishi hapa, na hata shamba hiyo ni yake, lakini aliaga dunia. Alikuwa anaitwa Ginya, si ndio Mama Murugi? Nilikuwa nimeajiriwa kazi very near here, opposite the road hapo. Nikafanya kazi miezi 8, miezi 9 hivi. Alafu nilipomaliza nikarudi nyumbani, nikaenda darasa la 7. Kwa hivyo baadaye tumehubiri hapa. Na jana tukiwa na Mama Murugi tulicheka sana, kwa sababu Mama Murugi siku moja tulikuja kuhubiri hapa, tukiwa grupu kubwa, akina Wamadhai mnasikia na wengine kule, tukaja tukahubiri hapa sana sana. Vile ilitendeka sijui kama nitasema, kwa sababu Mama Murugi alipika chakula kizuri kitamu sana, kitamu kitamu, hadi watu walikula wakazidisha. Walipozidisha, ndio Mama Murugi ako hapa, alicheka sana nikimkumbusha, aliniuliza, hadi wa leo unakumbuka na kwamba chakula iko kilikuwa kizuri? Ndio, kilikuwa kizuri kwa sababu watu walipofika usiku kama usiku saa 5, saa 6 na asubuhi, watu na choo iko katika hatua kama 20, watu hawako wanafika kwenye choo.
Na ikiwa kuna mtu katika choo, hungengojea nje. Na kuambia waliharibu choo yote juu na huku mlango na jiani. Kimani alikuwa mdogo au alikuwa wapi wakati huo? Mama Murugi anakumbuka kabisa. Mkimuuliza hiyo habari atawaambia. Kwa hivyo hapa tumehubiri sana. Na hiyo nakumbuka wakati huo tuliharibu choo, lakini kwa hisani ya baba au kwa uzuri wa baba, mimi wakati nilikula hiyo chakula nilikunywa maji mara moja. Kwa hivyo mimi sikuharibu choo. Na hata wadugu niliwaambia, ninyi hamjui triki, ukiwa chakula kingi kitamu sana, kunywa maji utahara. Kwa sababu walihara sana wote. Mama Murugi alicheka jana mpaka akatoroka. Akaniambia, unakumbuka? Ndio, chakula kilikuwa kizuri sana. Ilikuwa githeri na maharagwe na boga. Ile inaitwa kwa Kikuyu kahurura au kanyoria. Alikuwa amebalance kila kitu mpaka watu walikula zaidi. Kwa hivyo hapa tumehubiri sana. Na ni vizuri sana hii sehemu ikiwa dedicated kwa Muumba wetu. Sijui kama nitasema mambo mengi, najua watu wengine watakuja hapa. Lakini mimi nashukuru wale ambao unaona Muumba wetu ni wa maajabu. Daktari akatolewa huko tu, kwenda ukafanye huko, kwenda uwe nini, minister wa health Nyandarua. Sasa kuwa minister wa health Nyandarua, hakuna pahali pengine karibu sana Nyandarua angeenda kukaa. Kwa hivyo akaona, Brother Kimani, nitakuwa nikishiriki kule kwenu. Unaona sasa? Sasa hii mambo yote kwa nguvu ya Muumba wetu, daktari aliwezesha kuwe na structures kama hizi. Ikawa hata walisaidiana na wengine, lakini atawasha legacy hapa ya kwamba mambo kama haya yamepatikana. Kiwanja kikubwa tulikuwa hatusomei hapa, kulikuwa na kiwanja nyumba nyingine kule kwa Kimani ndani huko, hatukuwa tunasomea hapa. Hii imenunuliwa baadaye, lakini nyumba nafikiri iko hiyo inastahili kuwa archive au museum. Museum. Nafikiri Kimani haijabomolewa. Kimani yako wapi? Mama Murugi imebomolewa? Bado, hebu ikae huko tu. Tunaikumbuka. Hata leo nitaenda kuitembelea. Nione pale nilikuwa nakaa tukihubiri. Kwa hivyo asante sana, na Mungu wetu atubariki na abariki sehemu hii. Thank you.
Chege.
Shalom. Hamjambo katika Mesia. Na mimi nilijipata hapa 1995 tukiwa kwa kibarua hapa Kangoe Secondary School. Sasa tulikuwa tunakuja ikifika Sabato, tunakuja kwa Mama Murugi siku ya Sabato, tunasomea kwake kwa nyumba. Na pia yeye katikati ya wiki alikuwa anatuletea mayai huko, tunakulia huko kwa kibarua na wale vijana tulikuwa na wao. Hapa tulikuwa tunashukuru. Wakati mmoja kukawa na harusi kule maili 10 1995 December, baada ya youth camp ambayo ilikuwa kule Elburgon, shule ameshinda. Sasa maana hatukuwa na fare ya kutoka hapa tusuguke hivi twende Nyahururu maili 4 twende maili 10. Mama Murugi akatuambia, nyinyi msiwe na huzuni, iko njia ya mkato hapa, tutapita kwa siwa, lakini ni hatari kidogo sababu kuna hippopotamus na tutapitia kwa maji. Sasa maana mimi nilikuwa mfupi, maji ilikuwa inanifika huku. Alafu hiyo njia tulikuwa tunatafuta ilikuwa magogo imewekwa ndani ya maji. Tulikuwa tunatafutia hivi, kutafutia hivi, hata ingawa kuna mmoja alianguka kwa maji lakini hatukuumia. Tukaenda kukaukia huko maili 10 sababu mbague yote ilikuwa imeroa maji na tukafika harusi. Kwa hivyo hata mimi nashukuru Yahweh kwa sababu wakati huo Mama Murugi alikuwa hapa peke yake na watoto wake kina Dishon wakati huo walikuwa watoto wadogo, na yule Murugi yako sehemu za Mpeketoni kule. Lakini kuna wazee walikuwa wanakuja kama mzee Thuku, kuna wengine walikuwa wanatoka maili 10 wanakuja, tunashirikiana, tunaenda field huku, Ingawa siku hiyo hakukuwa na watu wengi namna hiyo. Kwa hivyo hata mimi nashukuru sana kwa Yahweh kwa vile ameweza kufanya kazi yake iendelee katika kijiji hiki. Na pia wale ndugu zote ambao wamehusika kwa maendeleo ya huku, tuseme Yahweh awafanye nini? Awabariki. Kwa hivyo nisomee tu kitabu cha Efeso 5 mstari wa 20. Wa Efeso 5:20, nikisoma hiyo nisome ingine moja na mimi nipeane nafasi nikae chini.
5:20.
Aha.
Na kumshukuru Yahweh Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Mwokozi wetu Yahshua Masihi.
Kwa mambo yote tumshukuru nani? Kupitia jina la nani? La Yeshua Mesia. Tusomee Wakolosai 3:17. Kwa hivyo katika jambo lolote tunamshukuru Yahweh, na katika hata vijiji vyetu tuweze kupanua vijiji vyetu, kuwe na nafasi, kuwe na infrastructure ambazo zitatuwezesha kufanya mikutano kama ni sikukuu namna hiyo. Kila kijiji iweze kujitahidi kabisa ili tuwe na infrastructure ambazo zitatuwezesha kuwa na mikutano na kufanya sikukuu bila kuwa na matatizo. Wakolosai 3:17.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
fanyeni yote katika jina la Mwokozi wetu Yahshua Masihi,
mfanye yote kupitia jina la Yeshua Mesia. Kwa hivyo lolote ambalo mkimshukuru.
mkimshukuru Yahweh Baba kwa yeye.
Yes, hapa tunaambiwa chochote tunachofanya tumshukuru Yahweh katika jina la Yeshua. Malizia na mstari wa 23 hapo hapo. Wakolosai 3:23.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Masihi, wala si kwa wanadamu.
Tunaambiwa kwamba lolote tunalolifanya tufanye kwa moyo, kama ni kwa Yahweh, lakini sio kwa wanadamu. Maana kama Mama Murugi angevunjika moyo aone kwamba ati ile kusanyiko ilikuwa karibu kabisa na yeye ni maili 10. Na wakati hii bahari iko hapa chini, wakati iko na maji, labda angetumia pesa zake kusuguka kutoka hapa aende Nyahururu maili 4, na ile barabara ingine ilikuwa corrugation na hakukuwa na magari mengi, alikuwa anasumbuka zaidi. Lakini aliweza kujitahidi akiwa peke yake huku. Nafikiri wazee wa area ya Shamata wanajua. Alikuwa anajitahidi kabisa kwenda mpaka maili 10 na kurudi mpaka hapa. Labda wakati tena watu wa maili 10 wanapata nafasi, nafikiri kina ndugu Mwaura anajua, walikuwa naye wakipata nafasi wanakuja huku. Kwa hivyo ni asanti, hata kama uko peke yako katika kijiji, usife moyo, uombe Yahweh atalete watu wengine, mtashirikiana pamoja. Shalom. Nimemalizia, asanti.
Asante hao mashahidi wawili. Najua kuna watu wengi wanakuwa na ushuhuda wengi sana, na labda muda haiwezi kubali. Lakini kuna kitu moja nimeona about women. Na hiyo kitu huenda ikawa kuna hiyo service women ambao wanatoa kwa kusanyiko, lakini labda haionekani. Nimeangalia nikaona labda pahali tumekaa. Tumekaa sababu kuna mama moja ambaye alishika imani. Courtesy of that woman ambaye alishikilia imani. Mkao ikafika pahali tumefika siku ya leo. Nikaegaza macho yangu, nikazunguka, nikazunguka, nikaenda pahali huko Masaini huko Birika, pahali tuko. Kuna mama moja ambaye alishikilia imani, akatoa shaba yake. Sasa ndio tunajenga na nyumba hata imefika karibu lento. Pahali kunaitwa ili Birikani kwa wale wa Masai. Nikazunguka nikaenda Kinangop, nikakuta mama mwingine pale naye akajitolea. Hiyo kusanyiko ya Jabini, pahali watu wa Church of God wanajivunia ekari moja ya shamba. Just a certain woman. Alifanya nini? Alishika imani na akajitolea. Na wengine wengi ambao sitaongea mambo yao hapa. Si mnaona ibada ya wamama ni mzuri. Na wewe anaikubali. Wewe anaikubali. Na kwingine kwingi. Kwa hivyo wale ambao hawajanunua plot na wanataka kununua, kuna njia ya haraka ambayo mnaweza pewa hiyo plot na Yahweh. Ni njia gani? Hubirieni nini? Hubirieni wa mama. Sasa hiyo sisi tumeona inafanya kazi. Badala ya kung'ang'ana mnafanya mchango nini nini, labda kuna shortcut nimewapea siri yake siku ya leo. Na imefanya ka? Sikia hapo mnataka plot mutua.
Fanya pitia hiyo njia ni shortcut. Haya ametuonyesha. Hapo sitaki kuongea sana, lakini ningesema hivi Mama Murugi, kwa maneno machache ningekualika hapa. Na ninajua uko na historia ndefu ya hii place, lakini nataka ifupishe. Then dhabihu yako ya shukrani uitoe. Mwishowe nitaita ndugu yetu Kimani ili aite wazee, mmoja afanye dedication na mwingine aombee. Abariki hiyo familia kwa shukrani yake. Karibu sana mama. Kidogo tu babangu. Naomba tu. Naomba. Kuja Mama Murugi.
Shalom. Shalom tena. Sijui niseme nini. Mengi yamesemwa na huwa mimi zaidi sijui Kiswahili sana. Sijui kama niongee Kikuyu. Nĩ no ngatho ndĩracokeria Ithe witũ
Akona shukrani sana kwa Yahweh,
tondũ ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga
sababu hakuna lolote anaweza sema.
tiga kũmwĩra nĩ wega.
Kumwambia asante peke yake.
Gĩtũmi njuga nyumĩte haraihu na rũgano rwakwa ti rũthaka mũno,
Nasema nimetoka mbali na historia yangu sio ya kufaana sana.
ti rwega rũkĩheanwo atĩ rwendeke,
Sio ati ni historia inaweza peanwa ili iwe example kwa wengine.
no ningĩ Ithe witũ nĩ anjiguĩrĩire tha
Lakini Yahweh amenionea huruma
na nĩkĩo ndĩho ihinda-inĩ rĩrĩ.
na ndio sasa niko nimesimama mbele zenu siku ya leo.
Ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kuona andũ aingĩ gũkũ gwitũ,
Namshukuru sana kwa kuona nyuso za watu wengi hapa kwetu.
tondũ o toguo mwerwo niĩ ndatũrĩte ndĩ nyika haha
Kama mlivyoarifiwa, nilikuwa naishi peke yangu hapa
na twana twakwa tũtano
na watoto wangu watano.
na erĩ ngwĩciria nĩo me haha,
Na wawili wao wako hapa, mikono juu tu waone.
na ũrĩa ndĩrona hakuhĩ nĩ Bishop.
Na yule mwingine mmoja ni Dishon, na yeye sasa ni mti wa mafuta.
Hauma ũngĩ ũkũinaga haha mũkuhĩ ndiramuona.
Na mmoja mwingine alikuwa naiba hapa, yule wa Goi. Simama.
Ta rũgama tondũ wĩ mũkuhĩ mũno.
Yeye ni mrefu sana. Sawa, asante.
Ũcio nĩwe last born yakwa.
Huyo ndiye kitinda mimba.
Ũrĩa mũkũrũ ena kũrĩa Mpeketoni,
Yule wa first born ako huko Mpeketoni,
na nĩwe watũmire kũgĩe kĩhunjio kĩa mbere gũkũ rĩrĩa ekire ũhiki.
na ndiye alifanya kuwe na mahubiri ya kwanza hapa wakati alifanya harusi.
Twaumĩte Kĩnangobu nĩkuo ndamenyeire ũhoro,
Tulikuwa tunatoka Kinangop,
nĩkuo ndamenyeire ũhoro.
ndio sasa nilihubiriwa.
Na arĩa maheanaga ũhoro kũu nĩ father na mother.
Wale walikuwa na peana injili huko ni my father and mother in law.
Na ngacokeria Ithe witũ ngatho nĩ tondũ ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga, tondũ Ithe witũ nĩwe ũmenyaga rũciũ, ithuĩ tũtiũĩ, tũĩ haha ũmũthĩ ũyũ tũrona ũguo nĩguo tũĩ, rũciũ tũtiũĩ.
Na ninashukuru Yahweh kwa sababu sisi hatujui mambo ya kesho. Yule ambaye anajua tu mambo ya kesho ni Yahweh. Sisi tunajua tu hapa, lakini yeye ndiye anaelewa mambo yetu ya kesho.
Kĩhunjio kĩa mbere Kĩmani agĩtĩkia,
Mahubiri ya kwanza ndio Kimani aliamini.
tũgĩikara mami na baba magĩtĩkia,
Na tukakaa, baba yangu mzazi na mamangu mzazi wakaamini.
na ngacokeria Ithe witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio.
Na nashukuru Yahweh sana sababu ya hilo jambo.
Tũgakorwo tũcereirwo nĩ mũndũ ta ithe wa Gakuya,
Tumetembelewa sana na baba Gakuya
na tũtũrĩte na mũtumia ĩ harĩa mũrata wakwa wĩtagwo nyina Ndegwa,
na pia mama mwenzangu, rafiki yangu Mama Ndegwa yule ako pale.
atũrĩte anyũmĩrĩirie thĩinĩ wa rũgendo rũrũ.
Yeye amenitia nguvu sana katika hii safari ya imani.
Mami metĩkia rĩ,
Mama yangu alipoamini
nĩ augire nĩ aheana handũ haha kĩanda
alisema amepeana sehemu hapa chini.
tũrĩme twĩna Kĩmani na Mathenge wa Mombasa,
Wao wanalima yeye na Kimani na ndugu Mathenge yule ako Mombasa Mishomoroni,
tũgũre instruments cia kũhunjia.
ili tukipata mapato pale tununue vyombo vya kuhubiri.
Tũtanarĩma Kĩmani na Mathenge magĩthiĩ makĩndiga ningĩ ndĩ nyika.
Kabla hata hatujalima, Kimani na Mathenge wakaenda zao wakaniacha peke yangu.
No Ithe witũ nĩ mwega tondũ nĩ acokire njĩra iria ciothe Kĩmani athire, ndamwĩrire gũkũ nĩkuo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ. Anathiĩ agacemania na mathĩna agacoka gũkũ,
Lakini niliomba sana wakati Kimani alipoenda, nilimwambia kabisa, popote utakapoenda hapa ndio nyumbani. Akienda akakutana na mazuri mabaya, lakini mwisho mwisho akarudi pale.
tondũ Ithe witũ nĩonete atĩ gũkũ kwĩ gĩikaro gĩake.
Sababu Yahweh alikuwa ameona hapa kuna sehemu yake, makao pahali pake.
Na ngaririkana mũthuri wakwa akĩhunjĩria kanyũmba karĩa ka ibati akiuga atĩrĩrĩ,
Na nikakumbuka mume wangu akihubiria katika ile nyumba ya mabati, kako pale tu, akasema hivi,
kanyũmba gaka mũrona kanini ũguo ka ibati rĩ,
kaka kanyumba mnakaona kadogo hivi sana ya mabati,
nĩyo nene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩothe.
ndio kubwa sana katika hii sehemu yote.
Na rĩu ngacokeria ithe witũ ngatho ngoria karĩ kũratharathaga,
Na ninashukuru sana sababu alikuwa anatabiri.
tondũ rĩu nyũmba nene gũkĩra iria ingĩ gũkũ.
Mzee ulitabiri ako wapi kwanza? Sababu alisema kale kanyumba ndio nyumba kubwa kuliko zile zingine ziko wapi? Ziko hapa.
Mĩaka 5 ithe witũ akĩhũthĩra mũndũ wĩho ĩ,
Miaka 5 yawe alitumia mmoja hapa yako.
akĩmũruta kũrĩa arutaga,
Alimtoa pahali popote alikuwa anafanya kazi.
agĩũka gũkũ tondũ harĩ wĩra wake gũkũ,
Akakuja hapa. Sababu kulikuwa na kazi yake hapa.
ndagĩtarĩ.
Daktari.
Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kũmũhũthĩra.
Namshukuru Yahweh sana sababu ya Yahweh kutumia daktari.
Rĩu rĩ, rũgano nĩ rũraihu.
Najua historia ni ndefu.
Niĩ ndoka ndĩ nyika nĩ ndatigaga ciana ciakwa ngathiĩ gwetha kũrĩa ingĩthomera, ndathiĩ kwa SDA ngaigua ndiraiganĩra,
Nilipokuwa peke yangu nilikuwa na zurura, nikaenda kwa SDA nasikia sitosheki.
na ngetha kũndũ kũngĩ thome hakuhĩ njoke na thutha.
Nikapata pale karibu nirudi nyuma katika imani.
No ningĩ ithe witũ no mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ anyitĩrĩire.
Lakini Yahweh ni mwema na ni mwaminifu sababu alinishikilia.
Na ngakena ningĩ nĩ twana twakwa tondũ niĩ ndauma gũkũ tondũ ndĩracokire, ithe witũ agĩcoka akĩndathima ũndũ ũngĩ,
Yahweh alinibariki kwa njia nyingine.
akĩhe mũthuri,
Akanipa mume,
agĩtũma nyume gũkũ thiĩ o Mpeketoni,
akanifanya nitoke hapa mpaka niende Mpeketoni.
na nĩngũmuonia nĩ ekũmũgeithia.
Mzee, jitayarishe utatusalimia.
Na ndauma gũkũ nĩ ndagiĩkaga mũno nĩ ũrĩa ngũtiga gũkũ gwakwa,
Na nilipotoka hapa nilikuwa nasumbuka sana ile ambaye nitaacha hapa kwangu.
no ithe witũ akĩringa kĩama o kĩngĩ,
Lakini Yahweh akafanya miujiza ingine
agĩtũma Dishon moke na gũkũ.
na akafanya addition Jogona huyu arudi huku.
Na ndakoretwo ndahoya ithe witũ ngamwĩra ahe arĩa marĩ a gũkũ moke maikare kuo.
Nilikuwa nimemwomba Yahweh nikamwambia anipatie wale ambao wanafaa huku ili wakae pale.
Rĩu mami witũ rĩrĩa aheanire harĩa rĩ,
Mama yangu mzazi alipopeana pale, na ni wapi pale?
ndiũĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩanyitire ngĩra mami atĩrĩrĩ,
Na sijui ni nini ilinipata, nikaambia mama yangu hivi,
ndĩna ĩka 3 gũkũ iria mahete,
niko na ekari 3 ambayo wamenipea wazazi,
ndĩna ĩka ĩngĩ harĩa mũrĩmo ndagũrĩte.
na nilikuwa nimenunua ekari moja ingine pale ng'ambo.
Ngĩra mami ndĩcinyitithanie
Nikaambia mama yangu nisishikanishe,
ndute gĩcunjĩ gĩa 10.
nitoe fungu la 10.
Ũguo haha mũikarĩire gĩcunjĩ-inĩ gĩa 10,
Kwa hivyo hapa mkawapo ni katika sehemu ya 10, si kwake na si kwa mtu mwingine.
ti hakwa na ti ha mũndũ, nĩ gĩikaro gĩa ithe witũ kĩrĩa onire nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgocagĩrwo nĩ andũ ake,
Ni makao ambayo yao yanaona anafaa kuabudiwa na watu na waumini wake.
na ngakenera ũndũ ũcio mũno.
Na nafurahia hilo jambo sana.
Na nĩkĩo njugĩte nĩ ngũcokeria ithe witũ ngatho tũnyitanĩire na andũ ake,
Na ndio nilisema nitatoa dhabihu ya shukrani pamoja na watu wake,
tũrũmanĩre kanyamũ kanini rĩrĩ ta igongona rĩa gũcokia ngatho.
tukule kitu kidogo pamoja kama ibada ya kurudisha shukrani, lakini si kidogo. Hebu ambie ni nini?
Na ndĩrendaga twĩke ũndũ ũcio rũciũ,
Na nilikuwa nataka tufanye hilo jambo kesho,
no ndaiguithio atĩ andũ mokire tene nĩ anogu, nĩ maraigua kũinũka kwao mĩciĩ tondũ nĩ matigĩte maũndũ mao.
lakini nikaambiwa watu wamechoka, labda kesho wataondoka sababu walikuwa wameacha mambo yao.
Na ndakĩiguithio atĩ njĩtĩkĩre tu tũnyitanĩre ũndũ ũcio hwaĩ tũrĩanĩre capa ĩ hamwe ĩnyitanĩte yothe, na ndakiuga no wega.
Na nikasema ni vyema tushikiliane katika sapa tukule pamoja, na nikasema ni asante. Kwa hivyo wametoa mbuzi mbili tukule. Hiyo tu ndio na kwa unajua yeye hawezi jisema.
Mũrata wakwa nyina Ndegwa, reke ni tu oke amũgeithie igũrũ rĩakwa.
Acha mama yetu Mama Ndego akuje, amemshikilia sana katika mambo ya imani. Amekataa na yeye kabisa. Mimi nitakukumbuka. Kuja mamangu. Nisema mama hapa nikutafsirie. Ongeeni ile lugha, hata mkiongea Kimasai mnao tuko na Wamasai. Mkiongea lugha yote tuko tayari.
He mũirĩtu wĩ haha ndĩmwĩte mũirĩtu no nĩ mũtumia ĩ,
Kuna msichana ambaye ako pale lakini ni mama.
etagwo Ndama Njoro.
Anaitwa Damaris Njoroge.
Tũgĩthomera harĩa nĩ ndatũire ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ,
Tukisomea pale nilikuwa namwambia
niĩ ta menya nyonaga ndauma gũkũ gũkũ nĩ gũkaiyũra andũ,
mimi nikitoka hapa naona kama kutajaa watu, ndio nilikuwa namwambia.
na Ngirĩte ũguo twĩna kũrĩa tũkĩbanga gũka na gũkũ,
Na nilipokuwa na tafakari tukiwa pale ili tukuje hapa,
nĩguo nderire mũthuri wakwa haiya kĩũndũ kĩu nĩ kĩhingu.
ndio nimemwambia mume wangu, kumbe haya mambo imetimilika.
To andũ a itũũra,
Sio tu watu wa kijiji,
no nĩ Kenya ng'ima.
lakini ni Kenya mzima.
Ngĩmũria ũcio ti ũndũ tũngĩcokeria Ithe witũ ngatho nĩ ũndũ waguo.
Nikamuuliza, je, hilo ni jambo la kurudishia Yahweh shukrani nalo?
Nĩ ingĩaria mũno, nĩ nemagwo nĩ kwaria ngarĩra, na nderwo ndikarĩre.
Nimemwambia asilie, avumilie kabisa.
Shalom.
Shalom, shalom.
Mbere nĩ Ithe witũ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũmenyereri wake.
Kwanza kabisa namshukuru Yahweh sababu ya kutuhifadhi, na ametuhifadhi vyema
Nĩ atũmenyereire nginyagia ihinda rĩrĩ.
mpaka wakati huu.
Noguo atũgomanithĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ.
Na vile tumekutanika katika hiki kikao,
Nĩ tũramũcokeria ngatho mũno.
namshukuru sana.
Tũgacokeria Ithe witũ
Hata pia Yahweh mwenyewe
nĩ ũndũ wa ũguo tũcirutanĩire.
na vile tumeshiriki pamoja.
Rĩu nĩ tũgũkĩaria o ta ũguo mwarĩ wa Ithe witũ aria.
Nitaongea kama vile dada yetu ameongea.
Nĩ aria maingĩ ma gũcokia ngatho,
Ameongea mengi sana ya shukrani.
ona niĩ nomo ndĩracokia.
Na ndio hata mimi nashukuru.
Na mbere nĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ witũ,
Na kwanza ni katika hii imani yetu,
ngacokeria Yahweh ngatho kuma harĩa twambanĩrĩirie naguo,
namshukuru Yahweh. Tulipoanzia nalo huo na hii imani,
nĩ tondũ nĩ twambanĩrĩirie ihinda inene, nĩ tuonete mega na moru thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ,
sababu tulianzia na mbali. Tumekutana na mazuri na mabaya katika hii imani,
no Ithe witũ akarũgama igũrũ ritũ.
na yeye awe amesimama nasi katika yote.
Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo.
Nashukuru sana kwa sababu ya hayo.
Ũngano ũyũ mahinda ma tene,
Hii imani siku za kale ama siku zilizopita, wakati tulikuwa tunaamini,
hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie 1975,
mwaka wa 1775
twathiaga nyũmba kwa nyũmba kwa mũndũ,
tulikuwa tunaenda nyumba kwa nyumba kwa mtu,
tondũ tũtiarĩ na ha gũikara.
sababu hatukuwa na pahali ya kusomea.
Tũgathiĩ kwa mwarĩ wa ithe witũ,
Tulikuwa tunaenda kwa dada yetu tukapumzika Sabato, tukaenda kwa mwingine na tukapumzika pale.
tũkahurũka thabatũ, tũgacoka tũgathiĩ kwa ũrĩa ũngĩ, tũkahurũka thabatũ. Ona rĩmwe nĩ twahurũkaga handũ kamũtĩ-inĩ,
Hata tulikuwa tunapumzika chini ya mti,
tũkerana tũcemanie ho thabatũ o thabatũ.
tukasema tukutane hapo kila Sabato Sabato.
Rĩu ũndũ ũcio ndacokia meciria na thutha,
Niliangalia hapo nyuma,
nĩ ndĩraigua ngeneire Yahweh mũno
mimi namshukuru Yahweh sana zaidi
nĩ ũndũ wa ũguo tũrutĩte na kũu, tondũ tũtioĩ atĩ no tũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩrĩ.
sababu ametutoa pale. Hatukuwa tunafikiria tunaweza fikiwa na wakati kama huu.
Akorwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, nĩ amũhe karũgano gake, tuokaga gũkũ gwake athomagĩra nyũmba ya ndoro,
Sasa ni Yahweh tunashukuru. Amewapatia historia yake, tulikuwa tunasomea katika nyumba ya matope.
na hĩndĩ ĩrĩa aumire nyũmba ĩyo ya ndoro mokire harĩa nyũmba ya ibati.
Na alipotoka katika ile nyumba ya matope akakuja nyumba ya mabati iko hapa.
Rĩu ningĩ tũthomeire nyũmba ya ngoroba.
Sasa tunasomea ya ghorofa.
Ithuĩ tũngĩtua kũrĩra no tũrĩre, tondũ nĩ tũikaraga thĩ handũ tũkahoya na tũgacokeria Ithe witũ ngatho na tũkamũrĩrĩria.
Kama ni kulia tunaweza lia na yeye sababu tunashukuru pamoja na pia tuna.
No rĩu tũrakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũguo niĩ kwanja ndĩramuona inyuĩ athuri a ũngano,
Lakini saa hizi tunafurahi kwa vile nawaona nyuso zenu wazee wa kusanyiko.
inyuĩ mwĩnogagia nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ,
Nyinyi mnachoka sababu ya mioyo ya watu.
tarĩ inyuĩ mũkorio mĩoyo itũ. Nĩ tũragĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Ithe witũ amũrathime athuri a ũngano ũyũ,
Mbarikiwe sana wazee wa hili kusanyiko kwa kujitolea kwenu.
mũtũre mũthiĩte na mbere na ũguo kiugo gĩthiĩte na mbere.
Mkae katika imani kama vile neno linaendelea.
Na tũgacoka ningĩ tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Njororoko, nĩ ũndũ tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ndagĩtarĩ arehwo gũkũ,
Na tunashukuru tena sana sababu ya hii mji wa Njororoko. Sasa tujui kwa nini daktari alitolewa pale akaletwa huku
na Ithe witũ agĩũka akĩmũiga gũkũ, na rĩu wĩra ũrĩa wothe ũthiĩte na mbere nĩ tuonete igũrũ rĩa Yahweh.
na yeye akamweka hapa, na kazi yote ambayo inaendelea tumeiona na macho yetu.
Tũgakiuga Ithe witũ atũrie ndagĩtarĩ
Na tukasema hata Yahweh abariki daktari
na amũrathime na cikaro ciake,
na mlambariki na makao yake.
nĩgetha twanyitanĩra ũndũ tũgathiĩ na mbere naguo.
Hizi tukishikana katika jambo tunaendelea nalo, ni mengi tunaweza nena,
Nĩ maingĩ tũngĩaria no tũtigũkĩhota kũmaria rĩu tondũ nĩ twaragia, no nĩ mũgũtũhe rwĩmbo rũmwe tũcokie ngatho.
lakini wataomba wimbo moja wapae shukrani. Kuna jambo?
Mzee ambe oke ageithie.
Mzee kuja ujumuike na hawa tufanye shukrani. Kuja unene jambo. Najua mzee ni sauti.
Shalom. Asante sana kwa basi, sababu mambo ya hapa Njororoko tukitaka kuongea sana, mimi sitaki kuongea kwa kirefu, lakini mnajua Ezekieli 5 mstari wa 5 inasema Yerusalemu ni chaguo la Yahweh ambaye alichagua, iko katikati ya ya dunia nzima. Nayo Njororoko mkiangalia katika Kenya inaonekana Nyakarianga pale watu mzungu alishuka ni kama central ya Kenya. Na hiyo jina ilikuwa wale walipatishwa na wale wanajaribu kuweka historia ni kama walikuwa wanapoteza hiyo jina. Lakini daktari vile alikuwa anafanya kazi barizara kuwa Kitui na akaletwa hapa na akafanya hii kazi yote, alileta ile jina isipotee. Na mnajua kitu ya maana ni kukumbuka historia ambaye inakuwa ikiendelea. Mimi kitu ilishangaza mimi wakati nilikuja hapa ni ile jina ya Nyakarianga. Niliuliza nani alileta hiyo jina? Sababu Nyakarianga mimi najua watu wa kwanza walipatizwa Nyakarianga, lakini sijui Nyakarianga iko wapi. Na miaka hiyo niko naye sasa. Nikiulizwa na wale vijana tunawafundisha Nyakarianga mzee iko wapi? Hata sijui. Lakini tangu andike pale nilitafuta mpaka nikajua Nyakarianga iko wapi, ingawa sijafika hapo, lakini najua sasa siwezi kupotea kwenda kutafuta. Kwa hivyo sasa ningetaka kusema hilo historia ya hii jengo hapa, na vile hata kila mtu anafurahia hii jengo, si ni chaguo la Yahweh, si chaguo la mtu. Sasa unaona daktari alitoka Kitui akaja akafanya kazi yake, alipomaliza akarudi pale pale Kitui. Kwa hiyo ni chaguo la Yahweh. Kila mtu anafanya hii kazi, anafanya miujiza, si kusema anafanya kupenda. Jambo singetaka kusahau ile kazi imesemekana yote hapa. Mama mwenyewe ule alisema hapa Kimani na Mama Muruhi walimedi ili wanunue vyombo. Wakati huo mama alikuwa hajaaga, akija kuaga mimi tuko pamoja na Mama Muruhi. Alikuwa na swali. Sasa inatuhusu zote hapa. Kuna dada zake Mama Muruhi wako Ng'arua. Alikuwa akiuliza hawa madada wako wameshapata watu wa kuwahubiria. Na hata wale tukija nilikuwa namwambia asisahau kuambia ile kitengo ya mahubiri kuna kazi Ng'arua. Na ako tayari, anasema ako tayari wale watu madada yako wako huko wako tayari kupokea wale wote watakwenda kwa mahubiri. Hao ni Wagorino. Na mnajua Wagorino wale ati akupatia nafasi kwako ukahubiri si kidogo. Lakini hawa wamekubali tayari. Kwa hivyo sasa hiyo kazi ndio ikisema kwangu naona deni tuko nayo ni kuhubiria dada za huyu. Sababu mnakumbuka Rahabu wakati aliokoa wale watu walikuwa wanaenda Jericho, Rahabu aliomba kitu kimoja: mkija kubomoa Jericho au kumaliza watu wa Jericho, mnikumbuke mimi na familia yetu. Mama mwenye kupeana huu uwanja alikuwa akiuliza kama madada wake, watoto wake wako Ng'arua wamepata habari, hata wale hawajapata habari. Kwa hivyo kuna deni. Kwa hivyo sasa hiyo kwangu tu ndio naweza taja, sababu mengi tajwa.
Kuna wimbo hapa lakini hata kama unajulikana tutamshukuru yeye na wenye wanajua anaweza tu kutusaidia.
Watatusaidia wote.
Baba igũrũ
Ithe witũ Yahweh nĩ wanyendire o ũguo tũhũ ũkĩruta Yahshua igũrũ rĩakwa ndacokia ngatho nĩ ngoro yaku ndirikanagia ngacokia ngatho
Kuga nĩ wega othe wonire nĩndagĩrĩire gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku.
Ĩĩ nĩoimaga.
Hinya wa kũthinyokithia na mbere. Ririkanagia gũcokia Iragie kuga nĩ wega owe wonire nĩnjagĩrĩirwo gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi umaga kwĩ Yahweh wa Isiraeli owe wombire igũrũ na thĩ ĩra muoyo ririkanagia gũcokia ngatho kuga nĩ wega owe wonire nĩnjagĩrĩirwo nĩ gũkinyagĩrwo nĩ ũtugi ũtaranĩrie na matigari nĩ maya makũrigĩrĩria nĩguo ngatũra kana meci ririkanagia Yahweh gũcokia ngatho iragie kuga nĩ wega owe wonire nĩnjagĩrĩirwo kinyagĩrwo nĩ ũtugi waku.
Sasa mimi ningewapatia salamu za kwetu. Sijui kama mzee alikuwa amepeana tulipotoka huko wakati tulikuwa kwa kusanyiko.